Chaneli yetu kama kawaida kuweza kusogezea visa na mikasa mbalimbali vinavyoendelea kutokea mtaani. And this time tunaendelea na ile story kuhusiana na mama yake na Latifa. Mama yake na Latifa, kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo kati yake yeye pamoja na mtoto wake, mtoto ambaye alionekana akimkataa mama. Sasa hivi bwana, tumekuja hapa aweze kuzungumza machache. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda mama?
Safi.
Okay, mama, tunaambiwa kwamba maelewano kati yako wewe na mwanao Latifa sio mazuri. Ni jambo la kweli hilo?
Ni kweli.
Okay, sawa, ni kweli. Shida ni nini?
Shida iliyokuwa kwa Latifa ni kuto kunielewa mimi mama yake. Hiyo ndo shida.
Kwa nini hakuelewi?
Unajua watoto siku hizi hawatuelewi sisi kama wazazi, unamuelekeza fanya nini, acha nini. Watoto huwa hawaelewi. Na mwisho wa siku unapomwambia mtoto fanya hichi, anakuona mbaya. Kumbe sisi wazazi unamuelekeza mwanao njia iliyokuwa sahihi, aifate, lakini anakwambia, anaona wewe kama unampoteza. Kwa mwisho wa siku inabidi tu umwangalie afanye kile anachotaka yeye.
Okay, sawa. Latifa anaona kama unampoteza. Ni kitu gani ambacho anaona kama unampoteza?
Mimi mwanangu anamshauri siku zote aachane mambo ya kwenda kwa waganga kama anavyompeleka Mama Salama. Sasa mimi nikimwambia mwanangu turudi kanisani uendelee na maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo Latifa anaona mimi mbaya kama nampoteza huko ninapompeleka kanisani. Kwa hiyo Mama Salama ndio chaguo lake sahihi, kwa waganga ndio chaguo lake sahihi. Kwa hiyo ameamua mfuate Mama Salama.
Sawa. Kwa hiyo ni kusema kwamba mwanao Latifa sasa hivi hataki kusikia tena kuhusiana na mama yake mzazi.
Yaani hataki, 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 ila kwa sababu mimi mzazi, mimi simchukii. Isipokuwa ngoja kwanza nikae kimya nimwangalie nini hatima yake.
Okay, sawa. Wewe unataka mtoto aende kanisani, lakini yeye mtoto anaenda kwa Mama Salama. Kwa Mama Salama nini haswa ambacho unadhani ni cha muhimu kinachofanyika kuliko hiki ambacho wewe unataka kikafanyike kanisani?
Mama Salama anampeleka katika mambo ya kishirikina, mambo ya waganga, kutumia madawa yake. Kwa sababu gani? Toka ameanza kutumia hayo madawa mpaka sasa hivi mimi sioni hata mabadiliko aliyoyapata. Naona sana sana kila kukicha matatizo yanazidi tu. Na ndio maana nikataka nimkwamue, nimtoe huku alipokuwa anapotea, nimpeleke huku, lakini mwanangu anaona mimi ndo nazidi kufanya kumpoteza. Kwa mimi nitakachofanya, nitamfuata Mama Salama. Nimwambie maisha anaonitengenezea juu ya mtoto wangu, mimi sifanyi nini, siyapendi. Nikiwa kama mzazi naumia. Ikiwa kama mwanangu mimi anisikiliza, namsikiliza Mama Salama. Wewe unafikiri nini hatima yake? Na huyo Mama Salama atakalo kuja kumpata Latifa kubwa, Mama Salama huyo hataonekana tena.
Aha, kwa hiyo kumbe Mama Salama kuna mambo fulani ambayo ya kishirikina ambayo anamfanyisha huko, lakini kama anamsaidia mwanao, kwa nini na wewe usimuunge mkono?
Siwezi kumuunga mkono kwa staili hiyo wanaotaka wao. Alafu nitamuungaje mkono ambaye yeye kama yeye si Latifa anamsikiliza yeye, basi yeye ndo angemwambia kwa nini usiende sana mamako, yeye ndo ana kazi ya kufanya, mimi nisiwe sana mwanangu.
Vipi Mama Salama, umeshawahi kuwasiliana naye hata kirafiki tu kwa kawaida?
Yaani hapa ndo nataka nimfuate Mama Salama nimwambie kitendo chake, akae na huyo mwenzie, amwambie kwamba anapotea huko anakoenda, na isitoshe mimi nitaendelea kubaki mama japokuwa ananichukia. Kama njia ninamuelekeza anaona mimi nampoteza, basi.
Aha, kwa hiyo kama njia unayemwelekeza wewe anaona kama unampoteza. Mama, nina swali moja. Wewe umeenda naye kanisani lakini hajafanikiwa kutibiwa matatizo yake. Mama Salama inasemekana ameenda naye huku anakwenda naye, amefanikiwa kujitibu katika matatizo yake. Wewe kama wewe huoni kama unamuonea kumlazimisha aweze kurudi katika mtazamo wako?
Unajua maombi si kama chumvi, useme unapoweka jikoni tu mara moja inakolea. Ni vitu viwili tofauti. Hata kama unaumwa sasa hivi kichwa, usifikiri utakapomeza panado dakika hiyo kichwa kitapoa. Maumivu atakata taratibu taratibu, mwisho wa siku unakuwa clear. Sasa ni hivyo, mtu anapotaka beti unapoenda kitu kwa sababu basi umeenda kanisani basi inachofanyika kifanyike mara moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana kuwa tunaambiwa tuwe na imani.
Tuwe na imani. Sasa inasemekana kwamba mwanao imani yake ameiweka kule upande wa Mama Salama, hajaiweka upande wa kanisani. Huoni kama unamlazimisha?
Na ndio maana nikasemaje, ngoja nikae nimwangalie nini hatima yake.
Sababu nasema masuala ya kanisa bwana ni mtu binafsi, hatakiwi kufosiwa. Hilo wewe unalichukuliaje? Huoni kama namna ya wewe ungemshawishi zaidi ingekuwa ni njema kuliko kumlazimisha?
Mimi simfosi, isipokuwa namsaidia.
Yes.
Unajua kuna ile kumlazimisha mtu na kumsaidia kutokana na matatizo yake.
Yeah. Yes.
Mimi sawa, mimi niko poa, mimi sina tatizo lolote. Matatizo yeye anamwandama yeye. Ndio maana nataka nimsaidie yeye. Sasa kama mwenyewe hataki kusaidiwa na kuona kule ndo anapata msaada zaidi, it is okay, basi afanye, achague njia yake sahihi. Kama kashachagua njia yake sahihi ya kwenda kwa waganga, mwisho wa siku atafanikiwa. Basi mimi niendelee tu kubaki huku huku nilipokuwa, alafu nione nini hatima yake upande wangu nilipokuwepo na yeye upande wake. Ila na imani ipo siku.
Okay, sawa. Vipi toka ameanza mambo hayo, tuliambiwa zamani alikuwa akilala nyumbani, bado analala nyumbani sasa hivi au ndo amehama kabisa?
Hayupo kabisa kwangu.
Yupo kwa nani?
Sio ndio huko kwa masalama wake, kwa sababu mimi kwangu tena mimi si mbaya. Mimi mbaya. Sasa takaje kwangu tena?
Kwa hiyo sasa hivi mambo kama yameharibika katika familia. Mume wake yule Hasani ndo hivyo tena, hayupo naye, na sasa hivi tena kwako katika familia hayupo. Vipi, umeongea na mzee baba yake labda kuweza kujua nini ambacho kitafanyika kwa ajili ya kumrejesha mtoto?
Mimi nimeongea na Baba Juma, Baba Juma yeye ameniambia tu nikae kimya nimwangalie, nisimwekee mtoto kinyongo, na kweli mimi simchukii mwanangu. Yaani kiukweli unajua mzazi kuwa mbali na familia yake ambacho ni kitu inaniuma sana familia yangu. Yaani naiombea sana familia yangu. Na ninazidi kuiombea mpaka naingia katika funga. Naifungia familia yangu. Yaani Mwenyezi Mungu aninusuru sana na hii familia yangu. Yaani sijui nini kitaendelea juu ya familia yangu mpaka sasa hivi.
Huoni kama pengine atakuwa anarithi kile alichokuwa kikifanya baba, kwa sababu baba yake mwanzoni alionekana kama ni mtu wa shirki sana. Huoni kama anarithi kile kitu?
Hivi unaweza ukarisi matendo ya kwenda kwa waganga pia ni kurisi?
Yes.
Kuna vitu vya kurisi, labda kuna maradhi, labda mapresha ya kurisi. Hebu utalisi kweli kwa babako alikopo amshirikina na kweli ukawa mshirikina eti unamlisi baba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huo ni upumbavu. Hakuna kitu kama hicho.
Okay, kwa hiyo kumbe mambo ya shirki haya sio ya kurithi, ni mwenyewe kaamua tu.
Kaamua tu mwenyewe, yani matokeo yake, lakini useme tu unamlisi kwa sababu baba yake alikuwa anapenda kwenda kwa waganga, naye mtoto akapenda kitu kwenda kwa waganga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo ni tabia yake mwenyewe, kashaona kule ndo anapompa na anaona kule ndo mafanikio yake yalipo, basi ndo hivyo. Maana sasa mimi ninapoona Latifa sasa hivi kashaharibika. Yaani ninavyoona mwanangu sasa hivi hataki umwana jino. Atamfuata Mama Salama ampeleke kwa waganga. Sasa huo ni utumwa. Yaani mimi namkomboa alikopo nao sasa hivi, huo ni utumwa. Yuko katika utumwa, yani amebanwa. Anamtumikia shetani ambaye mwenyewe kujitambua anaona yuko sawa tu.
Na sasa hivi naona kama umebaki mpweke, maana mwanao Juma ndo hivyo hatumuoni. Mwanao Latifa ambao alitarajiwa kubaki kama awe mshauri kwako kakukimbia. Baba wa watoto ndo hivyo unatuambia alirudi Morogoro. Kwa hiyo sasa hivi nyumbani unakaa na nani?
Mimi siko mpweke. Yaani ukiniambia niko mpweke, bado mimi sijakuwa mpweke kwa sababu nina Mungu. Kwa hiyo sina upweke.
Okay. Hali ya kawaida tu kibinadamu, unakaa na nani basi?
Niko peke yangu.
Pole sana.
Shapoa.
Okay, tunapoelekea mwishoni, hebu tupe neno moja kwanza kwa ajili ya hawa watu wote ambao wamekwisha kuondoka nyumbani kwako, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na huyu mwanao binti yako Latifa.
Mimi kikubwa nachomwambia Latifa, mimi mama yako sikuchukii. Isipokuwa mimi kama mzazi na kuongoza katika njia iliyonyooka mwanangu, kusudi usipotee. Unapopotea wewe na mimi mzazi pia nakuwa nayumba. Unaona, mimi ninachokwambia mwanangu, hebu kaa tuliza akili yako, chagua njia iliyokuwa sahihi. Mama Salama mwanangu anakupoteza kiukweli, huko anakupeleka sio.
Okay, sawa sawa. Okay, asante. Basi kama ni mara yako ya kwanza ni kuombe uwe pamoja nasi, usubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.